Hapa wanaoleta foleni ni hawa wanaotaka kukata kuja huku. Nataka kuzigawa kwa stages. Stage 1 ile pale ishaisha, sasa hivi tunaenda stage 2. Hii stage 2 hii kipande cha stage 1 kile kutoka pale kazini mpaka Maziwa. Stage 2 kutoka Maziwa mpaka hapa mataa ya external. Haya maeneo yote yana foleni. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda stage 2. Tuone ina hali gani stage 2 kwa usiku huu. Hii stage 2 hii imechangamka changamka kidogo, japo si sana. Stage 2 kidogo imechangamka, lakini sio sana. Naona stage 2 hii. Stage 2 naona stage 2 bwana, naona mwenye lori huyu bwana anataka kuleta maajabu hapa. Haya, tunaingia stage 3. Kipande cha stage 3. Hichi ni stage 3. Stage 3 ni hapo mpaka Mwananchi. Stage 3 naona kidogo uangalifu unahitajika na honi zinahitajika, kwa sababu hawa bodaboda bwana sio kuwaamini. Hii stage 3. Stage 3 naona haina kidogo, imetulia stage 3. Stage 3 mpaka hapa Mwananchi hapa, alafu tunaenda stage 4. Kwa stage 3 inaishia hapa Mwananchi. Hivi ni vipande vipande ambavyo vinakuwaga na foleni foleni. Kwa hiyo leo nimeamua kuvigawagawa. Kwa hii stage 3 hapa. Hii stage 3 tunaimaliza hapa. Imekuwa smooth kabisa. Naianza stage 4. Naianza stage 4 ya safari yetu ya kwenda nyumbani. Stage 4. Naianza stage 4 ya safari yetu. Huko sio kusalama sana huko, kwa sio pa kupaamini. Hii stage 4. Hii stage 4.
Kujionea hapa kuna depot hapa ambao ndo zinasababisha foleni za kipumbavu pumbavu hapa. Hii stage 4 hii. Hii stage 4 hii mpaka Tabata pale, mataa pale. Bado smooth kabisa. Spidi yake sio nzuri. Mafuta. Stage 4 hii. Hichi kipande nacho huwaga kinakuwaga na foleni foleni ya ajabu ajabu sana hichi usiku. Stage 4 hii. Stage 4 hii. Imepoa kabisa. Stage 4, stage 4, stage 4, tunamaliza stage 4. Tumeshaimaliza stage 4, tunaanza stage 5. Hii stage 5 hii ni kipande hichi kifupi sana. Kipande hichi cha hapa mpaka pale tu, maana nako unakuwa kuna shona hapa. Stage 5. Stage 4 imeisha, sasa hivi tunaingia stage 5, ni mpaka hapa. Alafu tuanze stage kubwa sasa. Hii nayo kipande hichi kinakuwaga na foleni, kuna muda mpaka pa kutoka pataonekana. Stage 5. Hii stage 5 hii naimaliza, lakini inaisha hii. Hiyo inaisha sasa hivi. Stage 6. Hii stage 6 kidogo ndefu hii. Hii ni mpaka Buguruni mataa pale, ambako kulikuwa na mataa zamani. Hii kidogo ngumu hii, inakuwa ngumu sana hii stage 6. Ni mpaka mataa pale. Hii stage 6 inakuwa ngumu hii. Sema sasa hii uzuri wa hii stage 6 inatembea. Sema inahitaji umakini sana kwa sababu unapita katikati. Pia kunakuwa kuna option ya kupita kule service road, lakini sasa shida ya service road mnakimbizana sana. Yaani mnakimbizana, mnakula vumbi na mbele kule ya kutabiriki. Sometimes unaweza ukafika mbele huko mkakuta hamtembei. Japokuwa na hii pia kuna siku unaweza pananunaga inakuwa hapa haitembei pia. Ila sio kivile, inakuwaga ni vile kishakuwa kuna mtu ambaye sio mzoefu kakaa mbele, ndio panakuwaga na tabu tabu sana. Ila inatembea, ni takiwi tu kuwa na haraka kwa sababu mnabembelezana sana. Sasa akishakuwa amekaa mtu mbele huko amepakia watu wawili, yaani umakini unakuwa mwingi, kwa hiyo anakuwa anatuchelewesha wote, hawezi kukimbia, inabidi aongeze umakini. Kwa hiyo inabidi sasa na sisi tumweze kumfuata yeye. Kwa hiyo kama anatembea spidi ya 20 na wewe utembee spidi ya 20 ili usimpite, usiwe mbele sana, inaiwaga inasumbua, utagongana alafu itakuwa tabu. Kwa hiyo inabidi yani ukiwa peke yako na unatembea. Sasa kishakuwa kuna mtu, hasa mtu ambaye kapakia watu wawili, yani uwaga ndio anasababisha yani spidi inakuwa ndogo sana, sababu anakuwa balance hana. Kwa hiyo inabidi atembee kidogo kidogo ili aitafute balance.
Kwa hii stage 6 kidogo ngumu kwa kiasi fulani, japokuwa sio ngumu kwamba haitembei, inatembea kulinganisha na uzuri wa malori kama unavyoona, yani wanaachia space katikati, hawawezi kubana hivi kama vile vibajaji. Yani vibajaji hapa vingekuwa ni vibajaji ndio vinakaa foleni, vingekuwa vyote vinataka kupita, hata kama ama hapa katikati kwenye hii barabara vinaweza vikakaa vinne, vinataka vikae vyote vinne, lakini malori hapa wamebana huku na huku, kwenye pikipiki tunapita katikati fresh kabisa bila tabu wala kwele. Hapa kinachotuchelewesha ni hawa wanaopakia pakia watu wawili. Kishapakia watu wawili tu basi, unapakia mtu mmoja na au wewe mwenyewe peke yako unatembea. Unaona hiyo eh? Twende sasa. Unataka kutembea tembea spidi na mabreki huna. Kuwa mpole, kuwa mpole. Hii bwana stage 6 mwanangu ngumu. Stage 6 ni ngumu, ila ndo inaisha nayo hii hapa, inaishia hapa stage 6. Mwisho wa stage 6 ni hapa. Stage 6 mwisho ni hapa. Hapa tunaanza stage 7. Hii stage 7 nayo inakuwaga na kizaazaa sana. Kipande cha kutoka hapo Buguruni Mataa mpaka Tazara pale stage 7. Moja ya vipande vinakuwaga na balaa, yani foleni, lakini leo naona uko cool kabisa. Mpaka sasa sijaona nini sana. Yani kipande hichi bana kinakuwaga tabu sana hichi. Sasa hapo Tazara yani kinakuwa na tabu sana, yani tabu kwelikweli, yani unaongelea tabu tabu kwelikweli, yani shida shida.
Unaona huyo amepakia watu wawili, kwa hiyo yani leta mambo yananiliu sana, ameshapakia watu wawili. Tembea basi. Stage 7 utakuta mtu anaenda upande wa Gongo la Mboto, lakini kakaa huku kabisa. Yaani hapo ndio shida inapoanza kuwa ngumu. Unaanza stage 7 imeisha, stage 8. Stage 8 bwana, mwisho pale Sokota. Sehemu zote bwana zinakuwaga stage 8 bwana, hii mwisho hapo unaitwa Sokota hapo. Yaani zikiamua kununa zinanuna kweli kweli. Stage 8 bwana, mwisho huku inakuwaga mwisho hapa. Hapa ndo kunakuwaga stage 8 bwana, mwisho hapa iko cool kabisa. Na stage 8 sio mwisho hapa, stage 8 mwisho pale mataa pale. Na kuna kuwaga na kifoleni fulani hivi hapa. Stage 8. Stage 8 iko cool kabisa yani. Stage 8 bwana inaisha hapa na ianza stage 9. Stage 8 bwana imeishia hapa bwana. Hapa kipande hichi cha stage 9 hichi bwana, hichi inabidi kinakuwaga kizuri sana hichi. 9 stage 9 ya mwanangu. 9 bwana hii. Stage 9 bwana kidogo inakuwaga cool sana, labda stage 9 haisumbuagi na kuna traffic hapo. Kuna traffic. Naita gari ziko mbali wa askari. Nazingua.
Chelewesha tu. Barabara nyeupe unaita watu tu, wewe gari zimejazana, wewe askari wewe. Sababisha ajali tu hapa sasa hivi. Bila shaka kuna mtu huku unamsubiria wewe. Kuna mtu unamsubiria wewe askari. Bwana askari anatengenezea mazingira ya foleni hapa sasa, chelewesha tu. Stage 9 ilikuwa ngumu kwa sababu ya hawa askari hapa. Stage 9 ilikuwa ngumu hapo kidogo kwa sababu ya yule askari. Sasa hivi tumeingia stage 10. Ni kipande cha hapa mpaka Kilwa Road pale. Stage 10. Stage 10 bwana. Hii huwaga ina foleni pale Kilwa Road pale ambako inakoishia stage 10. Nakuwaga na foleni. Of course nayo ikinunaga hii inabidi upite kule, maana foleni yake huwaga inafika mpaka huku yani. Stage 10. Hii stage 10 bwana, foleni imeanzia hapa. Hii stage 10 bwana. Unapoishia pale ndo huwaga kunakuwaga na kausumbufu. Sasa ndo hivyo mambo ya bajeti na nini, lakini kama pangepigwa kama pale Ubungo hapa flyover ya juu na chini hapa, singekuwa na foleni pia. Sasa imepigwa flyover lakini moja tu ya huku, kwa unakuta magari yanataka kupita pembeni hapo mengi, kwa yani kama vile imesaidia, lakini bado mafoleni hapo sio kama zamani. Maana zamani ilikuwa hatari. Sasa hivi ni nafuu kidogo. Yaani ilikuwa pakiamua kununa pananuna kweli kweli yani. Sasa hivi kidogo kuna kaunafuu fulani. Twende basi. Unaenda wapi? Anaziita vipi yule askari yule? Anaziita zile pale. Tumemaliza bwana stage 10, tunaanza stage 11. Hii ndo mpaka pale pa kuingilia, basi ndio tunakuwa tushamaliza, maana huko tunakoenda tena hakuna tena foleni. Hii stage 11.
11. Stage 11, stage ya mwisho ya foleni kuitafuta Kigamboni. Ninaposema stage ya mwisho, namaanisha stage ya mwisho. Hichi ndio kipande cha mwisho chenye foleni kwenda Kigamboni. Baada ya hapa stage 11 nitawaambia mwisho wake ni sehemu gani. Geti hapa shavunja sheria, sababisha foleni ambayo haina hata mpangilio. Unaona wale jamaa wananiliwa Swift, sijui anaongea na simu si vipi. Stage 11. Bandarini naona kumefungwa. Maana foleni hamna bwana. Ndio bandarini kumefungwa, atakuwa kufanyi kazi sijui. Ila kuna mwanangu mmoja anafanya kazi bandarini, hebu ngoja nikifika nyumbani nitampigia simu nimuulize kuna shida gani. Jamaa mmoja tumesoma nao anafanya kazi bandarini, hebu ngoja nitamuuliza na ataniambia kuna shida gani, kwa nini bandarini kufungwa ile barabara jioni hii, kwa sababu za kiusalama au kwa sababu gani?
Ya mwisho baada ya hapa tena bwana, huko ninakoenda foleni hakuna tena, ni smooth tu, ni umakini, lakini swala la foleni huko hamna foleni. Makini tuna uendeshaji wako wa pikipiki vizuri, basi swala la foleni hapa hamna tena foleni mpaka nafika nyumbani. Foleni swala eti kwamba mmezuiwa kwa ndio hapa tena ni mpaka nafika nyumbani, ni smooth kabisa. Na shortcut hapo, lakini wala flood haya bwana, na usiku sio mazuri, au teleza kwenye michanga au tafuta nini. Saa hizi hapa msumari la flood bwana, yake kushakuwa mwanga unaonekana. Mambo ya kupita la flood usiku bwana, mtihani. Kimbia kilomita 1 nenda kutana na msumari saa hizi. Sikia sound hiyo Scania hiyo 113, si mchezo bwana. Tayari bwana, tupo Kigamboni, ni stage 12 huku na kuaga hamna foleni, japo kwa hichi kipande hichi sometime bwana wakiwa wanahamisha hamisha makontena, maana kuna madepot ya kuhifadhi hifadhi makontena huku, sio mizigo, makontena yanakuwaga yanasababishaga foleni sana yale magari yale. Sasa sikuelewi.
Bwana tungi bwana. Sawa sawa. Nakuja spidi kana kwamba mi siwezi spidi kule, yeye ndo anatakiwa apite tu. Jinga kabisa. Hizi za bodaboda wao wanajijuaga wenyewe, yaani wao wanaona wanachoweza kufanya wao, hakuna mwingine anaweza kufanya. Kishakuwa yuko nyuma tuko, akiona namba plate ni private, basi anajua yeye ndo fundi kuliko wewe unaendesha pikipiki private. Yeye peke yake ndo fundi kwa kuendesha pikipiki. Bodaboda akili zao bwana, wasilolijua hata yale mapikipiki makubwa unaweza usiweze kuendesha, au ukipewa, kwa sababu ushazoea bodaboda kupenya penya, ile pikipiki kubwa ikakushinda kuendesha, ukahisi kama unataka kufa kwa kudondoka muda wote. Hizi za bodaboda bwana.
Hawa bodaboda bwana wa kuangalia sana, yaani usije ukasema eti anajua sheria au ana nini, ukamwachia kitu kufanyia mambo ya ajabu. Unatakiwa uwe na tahadhari nao sana, na awe mbele yako awe pembeni yako, kuwa tahadhari naye. Maana wengi wao ni vijana vijana, kwa hiyo damu zao za moto muda wote, yani wao haraka haraka tu.